Sawa. Kole Ngong botame. Kole Ngong botame. Leo tumekuja hapa kwa minajili ya kusaidia wakina mama, kwa sababu unajua kazi mingi Kenya hii imekuwa ni ile ya kutengeneza vitu mingi kama mabarabara, kama stima, kama maji, kama manyumba, kama masoko. Lakini rais alikuwa ametuahidi kwamba pia lazima tukumbuke hustlers ambaye wako chini ndio wainuke waende juu. Na ndio sababu rais mwenyewe tukiungana na viongozi wote wa UDA na wale wote ambaye tuko kwa broad-based government, akatuambia nendeni village to village, county to county, constituency to constituency, muhakikishe kwamba wale vijana na wale wamama na wale wazee ambao wako chini wapate kuinuka, pia wapate hela ya kufanyia biashara. Ndio sababu tumekuja hapa na tunataka kuwaahidi nyinyi, sisi hatuwezi acha nyinyi nyuma. Wakina mama, tunajua ile mashida mnapitia, muko na biashara yenye mnavaa kufanya. Saa zingine hela ni shida, saa zingine kupata pesa ya kufanya hiyo biashara ni shida. Na ndiposa sababu tumesema leo kwa mwaliko yake Mheshimiwa Anita na rafiki yetu Mheshimiwa Sebuleni na Mheshimiwa Senator, tumekuja hapa kwa minajili ya kusaidia wakina mama. Kota jeje, tutarudi hapa tena kwa minajili ya hawa vijana. Leo raundi ni hawa mama, kesho ni nani? Kwa hivyo kila mtu atulie, tutafika hapa na tutazunguka area hii yote. Wale ambao wanapiga malalamiko kwamba ati hii watu wanatoa wapi pesa, hii watu wanachota wapi pesa, kazi yetu ni kutafuta. Sisi ni watafutaji, na tukishapata lazima tugawe na wale wananchi ambao hawana. Wakati tunapeana, wakati tunatafuta huulizi, wakati tunapeana unauliza shida yako ni nini? Wewe na yako kula na watoto yako. Sisi yetu tutagawa na wakina mama na vijana na wazee. Wacha malalamiko. Koloma malalamiko sa. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa na tuko hapa, tumeletea nyinyi pesa na tutahakikisha kwamba tutarudi hapa yale soko ambayo tumejenga area hii yenu, kama ile iko Litein, kama ile iko Kapkatet, hata hapa area hii yenu Kabartegan, tutaweka soko Ng'oina Road, ndio wakina mama wasipate kunyeshewa tena wakati wanauza vitu zao. Na rais alitupea hiyo jukumu kuhakikisha kwamba masoko na manyumba yenye hawa mama na vijana wanastahili kuwa nazo wakuwe nazo. Tunazipokea. Kwa nebu wale ambao wanapiga makelele, tunataka kuambia miaka 2 imebaki. Badala ya kupiga makelele, badala ya kupanga mapambano nchi hii, badala ya kupanga vita Kenya hii yetu, miaka 2 tu imebaki ndio tuende uchaguzi. Badala ya kupanga vita, pangeni jinsi ya kushindana na sisi wakati wa election. Pangeni mambo ya kupambana na sisi kwa election, kwa sababu mkipiga watu, mkipanga maandamano, mkichoma mali ya watu, mkichoma police station na hamjaomba watu kura, tukishinda nyinyi 2027 wanarudi kupigia watu makelele, ati mumeibiwa, ati mumefanyiwa nini? Ila nyinyi hamkuomba kura. Ombeni kura, tukutane kwa debe, wacheni vita. Kale biikab Bureti omi? Omi chonjo? Kota jeje? Kota toek? Ako takebwone koroni. Kakimoche ketoret chepyosochu. Ongen ole chepyosochu ko ngobicho ko kakebiche. Ngoib sukaruk kotor kee. Koib busiek kotor kiame. Ala ne? Koib sabunit kotor kemwete ngoriet. Kimwete ala makimwete? Kitore nebo raini ak kebwan nebo vijana echu. Unoto ala maunoto? Tutakuja yenu. Omoche kebwan neng'wong? Omoche kebwan neng'wong?
Kiptoichu konyolu koketote pikipikisiek. Kiptoichu alak konyolu kesir koba kasisiek. Ala nee? Kibwone chemoe pikipiki konyo ketoren pikipiki. Chemoe koba kibarua koba kibarua. Chemoche kosoman kosoman. Chemoche kesir kasi kelyoini. Makitore kenyisiechu oeng komakichotan kiptoichu kotamekekose en gaa. Kwa hivyo mama amwa chechang, takebwone kora koroni kenyoketoretkei tugul. Amoe kobirwok Jehova. Koibchi chepyosok chochome silingisiek 200,000.